Zinakula hapa, kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje vipi?
Twende tukafanye kichakani. Eh?
Kwani mimi ndio ambayo imekuwa kama adhabu.
Si asabu.
Yaani hawa ng'ombe watanitoa roho. Hadi familia yangu wa ng'ombe yaani watashtukia nimekufa. Baba.
Hawezi kukushutukia nani?
Baba, asubuhi nataka mzigo.
Ehe.
Mchana jua kali nataka mzigo. Tumekuja machungoni nako kulisha ng'ombe napo nataka mzigo.
Haina shida mama.
Ah, mimi siwezi.
Twende pale kichakani.
Siwezi kabisa mume wangu. Siwezi.
Kwa nini sasa?
Hapana, ishakuwa adhabu. Kila siku nataka mzigo, kila saa nataka mzigo.
Sio kila saa.
Hapana. Mimi nimechoka, nimechoka wa mzigo, mimi nimechoka.
Sio unachokaje wakati wewe ni mke wangu wewe?
Habari zetu jamani.
Salama.
Wazima majirani.
Haya, salama.
Wazima.
Natokea mtaa wa pili hapo nasikia kelele. Nasikia mzigo, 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 mzigo.
Niko na mke wangu.
Wow, kumbe ni shemeji.
Eh.
Sasa mbona mengi sana Masai. Mimi natokea huko nasikia mzigo, mzigo.
Mke wangu hataki kunielewa.
Eh?
Eh.
Shemeji. Wewe hutaki kumuelewa baba watoto jamani eh?
Kwa hiyo unaambia kutoka huko kote mazungumzo limesikia kwetu sisi.
Mimi nimesikia mzigo tu, yani ndio kitu ambacho sio ngoja suluhisho. Sababu nasikia kwa ni mzigo, mimi naomba mzigo, mimi naomba niuliza mzigo, kama tatizo ni mzigo, eh? Baba anaomba mzigo. Bora umpe mzigo akusaidie kubeba.
Nimechoka mimi huo mzigo, kila saa kuutoa nimechoka.
Na asante sana kwa kumwelekeza.
Eh.
Hataki kunielewa, ananiambia kila saa mzigo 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 mzigo.
Kwa hiyo kwamba hapo Masai bado sijaelewa.
Eh.
Ina maana kwamba wewe unataka mzigo kwa huyu mama.
Eh. Ni mke wangu. Kwa hiyo muda wote nikitaka mzigo napewa.
Ah, ni mke wako eh. Na kwa hiyo ila mzigo anao mama.
Ndiyo.
Sasa shemeji.
Eh.
Kaka, mimi nimechoka. Na wewe hujui hizi habari za mzigo. Asubuhi natoa mzigo, mchana natoa mzigo, usiku nikiamka yani natamani kama feni nipepee, yani kuna waka moto. Yani kuna waka moto mpaka najuta. Sasa hivi tena tuko huku.
Yote heri mke wangu, vumilia, ndio maana nikakuoa kukuweka ndani.
Sasa shemeji. Umesikia? Sasa shemeji, kama tatizo ni mzigo na mzigo upo, mpe mzigo. Kama huo mzigo hauwi basi nipe hata mimi mzigo nisaidie, nimpe hata Masai mimi.
Mke wangu.
Afadhali, afadhali.
Baba,
Naam.
Afadhali. Mpe mzigo.
tuheshimiane kwenye ndoa hiyo.
Sasa Masai, wewe unasuluhisha.
Mke wangu wewe unaweza kuniambia hizo yote hiyo kwenye mbele yangu mimi?
Mume wangu nimechoka, niko tayari.
Mimi nijua.
Basi nenda naye huyu. Mimi nimeshakuchoka hata na mimi, kwa sababu kama nakuomba mzigo na hutaki, tufanyaje?
Kwa hiyo Masai hapa Masai imekuwa.
Basi nenda naye.
Kwa hiyo hapo naambia kwamba nani
Nenda naye tu, kakubali mwenyewe.
Ina maana unaniuza mimi kwa huyu, sina maana yake. Kwa sababu tu nimekunyima sasa hivi.
Na maana ndiyo, kwa sababu wewe ndio umeyataka yote hii.
Kwa hiyo ina maana hapo nimepata picha. Ina maana Masai, ina maana kwamba ina maana huyu hata sasa shemeji, mambo gani unamkataa baba yoyo jamani eh?
Anitaki tena. Anitaki tena. Aniambia amenichoka.
Akati kina baba yoyo wenzio wanawatafuta, kina baba yoyo wanawatafuta kweli wenzio.
Basi akatafute mwingine.
Kaka, nimechoka. Kila siku mzigo, kila dakika mzigo. Hali yangu mpaka sio nzuri. Sitaki kuongea sana, naongea kiutu uzima.
Mimi ni mumeo.
Naomba unipumzishe mume wangu.
Baba yoyo.
Hukunioa kwa sababu ya mchezo mmoja tu. Umenioa mimi kama mke, nina majukumu mengine.
Baba yoyo, baba yoyo, hapo mimi nadhani mzizi wa fitina.
Basi nenda basi na huyu.
Nashukuru ndugu yangu kwanza kwa kuntunuku kwamba shemeji nimchukue.
Basi chukua.
Mimi nilicho plani kwa sababu ndo maana anakataa nyinyi kina baba yoyo, kuna dawa fulani wanaita nini ile wanaita mikongo, sio mikongo, sio nini.
Kongora.
Kongora, ndo maana
Ndio.
sasa baba yoyo shemeji.
Basi nimekuachia mimi.
Mimi bwana nashukuru Masai. Nashukuru sana ndugu yangu.
Inshallah.
Nashukuru sana. Na umesikia nini?
Haya haya haya.
Bwana niachie bwana.
Sasa mimi Masai kesho nipe mzigo, baba yako nipe mzigo bwana, sasa mimi niondoke.
Haya haya. Basi mimi sikutaki tena kwa sababu umeshasema mwenyewe nimekuchoka.
Hatutaki tena. Twende mamangu, twende.
Basi nitakugea hivyo hivyo mume wangu.
Sikutaki tena.
Huyo mwanamke kigeugeu, baba yao, sikize nikwambie. Hapa mimi nyinyi naona mnaletea picha picha kwa sababu mimi muda wote ninakaa nje suluhisho. Mara wanageuka, mara wao wanataka mzigo.
Mimi simtaki huyu tena.
Umtaki.
Simtaki.
Basi sawa.
Nenda naye. Baby nimekuchoka tena.
Umesikia hicho?
Wewe kaka vipi mimi unijue mimi bwana niache mume wangu.
Baby umesema umenichoka, sikutaki tena.
Nisikize bwana, baba yao kanipa bwana. Wewe nakushukuru ndugu yangu, nakushukuru sana ndugu yangu.
Haya inshallah. Haya.
Weka ndetu na
Simtaki tena hivyo.
nisikilize. Yaani mimi niachana kwanza nilikuwa nataka nikwambie Wamasai hawafai.
Simtaki tena. Wewe bwana wewe.
No.
Acha mke wangu wewe.
Sasa Masai unaniambia nini rafiki yangu?
Ile utani tu.
Nitakutolea simu sasa hivi, nitakutolea.
Bora tutoleane na mimi ninayo simu nayo sana simu.
Baby, yaani kweli kweli nilikuwa namdanganya huyu wewe unakubali kabisa, unakuja na kupigia magoti kabisa. Eh?
Wewe ulikuwa unaniuza kisa nimekataa tu kukupa mara moja.
Ah, ile ilikuwa ni utani tu, lakini yeye akafanya kweli. Eh? Ile ilikuwa ni utani tu.
Kwa hutaki mzigo.
Mzigo nataka twende pale tukafanye. Twende basi baby.
Lakini inauma.
Ayuni.
Inauma bwana.
Ushazoea.
Wewe umeshatoka huko mchana. Sasa hivi tunarudi hapa nataka tuendelee na kazi. Mimi mzigo bwana.
Ndio.
Baby bwana mchana huu sasa hivi
Twende bana baby.
Hapana, hali mbaya.
Ah, basi kama hujaamua siwezi kukulazimisha kwa sababu kama una hisia na mimi sasa nitafanyaje mimi baby?
Njoo tukae tupige story mwanangu.
Hatutaki story. Story gani? Story gani sasa hivi mchana hii? Eh?
Sawa, nitakupa mzigo tupumzike kidogo.
Ah. Nini sasa?
Hamna kitu, niko sawa.
Eh? Sawa.